Chama cha ACT Wazalendo kimesema hakipo tayari kususia mabadiliko na mapendekezo ya katiba mpya ili kuvipa nafasi vyama vingine, huku kikivitaka vyama vingine kwenda mezani kwa ajili ya kujadili na kuweka mustakabali mmoja wa taifa la Tanzania. Akizungumza katika mkutano uliofanyika katika kata ya Nyankumbu, wilaya na mkoa wa Geita, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema licha ya kuwepo kwa madai ya katiba mpya pamoja na mabadiliko ya sheria mpya ya uchaguzi, lakini suala hilo litachukua muda mrefu kukamilika kwake.
Kwamba ukiwa na katiba mbovu haupati viongozi wanaowajibika kuhakikisha unapata huduma unazostahiki. Ndio maana chama chetu kinaendelea kupigania mabadiliko ya katiba ili tuweze kupata katiba mpya, tupate tume huru ya uchaguzi na tupate sheria ya vyama vya siasa inayoweka uwanja sawa kwa vyama vyote vya siasa. Sasa hivi swala la kuwepo kwa katiba mpya au la sio ajenda tena, kwa sababu vyama vyote vinakubaliana. Hata CCM juzi tumemsikia katibu mkuu wa CCM anasema CCM ndio itaongoza mchakato wa katiba. Sisi hatujali maneno ya jukwaani ya kwamba nani ataongoza mchakato wa katiba. Sisi tunachokitaka tupate katiba mpya ambayo italisukuma mbele taifa letu liondokane na hali kubwa hii ya umaskini iliyotamalaki. Kwa tunachokitaka sasa, kwa kuwa tumekubaliana kwamba swala la kuwepo kwa katiba sio hoja tena, hoja sasa ni vitendo vya kuelekea kwenye katiba. Katika ziara yetu hii tumekuwa tunasisitiza umuhimu wa kuwa na sheria ya mabadiliko ya katiba ndani ya mwaka huu ili mchakato wa katiba uanze, kwa sababu mchakato wa katiba ni mchakato wa kisheria, sio mchakato wa majukwaani, ni mchakato wa kisheria. Lazima sheria iende bungeni, ihuishwe ili mchakato uweze kuanza, kamati ya wataalamu iundwe, mkutano wa kitaifa ufanyike, tupate rasimu mpya ya katiba kwa kuangalia rasimu ya Jaji Warioba na katibu apendekezwa, tupate rasimu ambayo wote tunakubaliana, ina mwafaka, tuwaletee wananchi, mpige kura ya kuikubali au kuikataa. Mkikubali, katiba mpya itangazwe, tuingie kwenye Tanzania yenye katiba mpya. Hoja sasa ni sheria. Sheria iende bungeni. Na ili sheria iende bungeni, lazima vyama vyote vya siasa tukae mezani tukubaliane, kwa sababu tusipokaa mezani na kukubaliana, tukisusa, CCM watafanya wanavyotaka wao, na wanapenda tususe ili wafanye vile ambavyo wao wanataka. Tusisuse, twende mezani tukubaliane sheria ya mabadiliko ya katiba ili kuuisha mchakato wa katiba, ili mchakato uweze kuanza. Lakini tunajua katiba inaweza ikachukua muda mrefu. Michakato ya katiba huwa inachukua muda mrefu sana. Wenzetu Kenya walichukua miaka 20. Kwa hiyo wakati mchakato huo unaendelea, tuwe na sheria mpya ya uchaguzi, sheria ambayo itahakikisha tuna tume huru ya uchaguzi, itakayohakikisha makada wa CCM ambao ni wakurugenzi wa halmashauri zetu hawatakuwa wasimamizi wa uchaguzi. Sheria itakayohakikisha mtu ambaye anataka kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, badala ya rais kutangaza tu nimemteua fulani kuwa mjumbe wa tume ya uchaguzi, watu waombe kazi, wafanyiwe usaili, wahojiwe, wale wanaoonekana wana uwezo wa kufanya kazi Bila kubagua vyama, ndio rais apelekewe majina, miongoni mwao ateue wajumbe wa tume ya uchaguzi, kwa sababu rais mwenyewe wakati mwingine ni mgombea. Kwa hiyo huwezi kuwa na mchezo wa mpira ambao timu moja ndio inateua refarii. Lazima uwe na mchezo wa mpira ambao refarii anatenda haki kwa watu wote. Lazima tuwe na sheria mpya ya uchaguzi kabla ya mwaka huu kuisha, ili uchaguzi wa serikali za mitaa ufanyike kwa uhuru, kwa haki na wenye kuaminika, na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 nao uweze kufanyika kwa haki vile vile. Na la mwisho ni sheria ya vyama vya siasa, kwa sababu mnafahamu miaka 7 iliyopita hatukuwa na uwezo wa kufanya mikutano kwa sababu yalifanyika marekebisho kwenye sheria ya vyama vya siasa mwaka 2019 ambaye aliwapa ndugu zetu polisi mamlaka ya kuamua mkutano utakuwepo au hautakuwepo. Sasa hivi angalau tunafanya mikutano, polisi wanatulinda. Na hata leo hapa muda umekwenda kidogo, tumemwambia ndugu OCD huku magharibi mikutano huwa inaenda mpaka 12:30. Kwa hiyo achia kidogo, na OCD akasema ni sahihi, malizeni mkutano wenu muondoke. Zamani tungepigwa mabomu hapa, tungesambaratishwa kwa mabomu. Uongo? Uongo. Kwa hiyo sasa yale mambo tunataka sasa yasiwe hisani, yawe ni kwa mujibu wa sheria. Ndio maana tunataka sheria ya vyama vya siasa iweze kuwa sawa. Na madhara ya kukandamiza demokrasia wananchi wa Geita ni makubwa sana. Ni basi tu Watanzania hatuna utamaduni wa kuchambua mambo. Leo hii halmashauri yenu ya mji na halmashauri ya wilaya ya Geita ni miongoni mwa halmashauri ambazo mdhibiti na mkaguzi mkuu wa mahesabu ya serikali ametoa hati zenye mashaka. Yaani kuna mahesabu hayajakaa sawa. Yaani kuna harufu ya ubadhirifu. Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali hajaridhika na hesabu za halmashauri ya mji wa Geita na halmashauri ya wilaya ya Geita. Lakini mle ndani ya halmashauri kuna madiwani wangapi wa upinzani? Halmashauri ya mji Geita kuna madiwani wangapi wa upinzani? Kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita kuna madiwani wangapi wa upinzani? Katika mazingira kama haya ni lazima muwe na hati zenye mashaka za CAG na hati chafu za CAG. Hayo ndiyo madhara ya utengenezwaji wa halmashauri zenye chama kimoja. Na hali ni hiyo hiyo bungeni vile vile. Mmemuona CAG ametoa ripoti matrilioni ya fedha, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amehoji. Lakini bunge ni la chama kimoja. Mmeona wabunge wakicharuka kuhusu ubadhirifu aliosema CAG? Mmesikia? Mmesikia waziri yoyote akiwajibishwa na bunge kwa sababu ya taarifa ya CAG? Kwa sababu bunge ni la chama kimoja.
Mkoa wa Geita ni mkoa ambao unadhalisha madini ya dhahabu, lakini tulitegemea wanageita wawe na hali nzuri za kimaisha, lakini katika jambo lenye uwakilishi mbovu, uwakilishi usio na tija, Geita hakuna kinachoendelea. Na ukiwauliza viongozi wanasema hakuna kilichosimama, lakini ukweli ni kwamba wanageita hawa wanaujua ukweli kwamba vilivyosimama ni vingi na hali sio nzuri. Sasa kwa sababu hali sio nzuri, wewe utatuongoza leo ili tujue nini cha kufanya ili hali iwe nzuri. Mbunge yupo, yeye huwa akija hapa kazi yake kubwa huwa ni kuwatembelea washikaji zake wa Chama cha Mapinduzi tu, wengine wote huwa anawageuza kama maadui. Na jambo baya kabisa ni kwamba akija anapewa gari na mkurugenzi, alafu lile gari la kibunge anaweka pembeni. Maana yake wana Geita hata uwakilishi tu hawana. Kwa hiyo hilo nalo ni tatizo. Geita tuna matatizo ya maji. Maji tunaambiwa kwamba mtandao wa maji upo kwa asilimia 70, lakini sio kweli. Ukienda kutafiti kwenye uhalisia hapa hapa kwenye kata hii ya Nyankumbu, maji yanatoka kwa mgao. Ziwa Victoria liko hapa nyuma ya mlima tu, na ufadhili unatolewa na GGM ambao ni mgodi kupitia fedha za CSR pamoja na fedha za serikali kuu, huku mgao tunapata pale viongozi wanapojisikia. Kwa hiyo kama isingekuwa labda pengine mzalishaji huyu mwekezaji, hali ya Geita ingekuwa mbaya kuliko jinsi ilivyo sasa. Ndugu kiongozi wa chama, jambo jingine, sisi wakati ule tunafanya kampeni mwaka 2020 tulisema tutatengeneza mfumo mzuri kwa ajili ya ugawaji wa ardhi. Mpaka hivi tunavyozungumza, wanakuambia mkoa wa Geita viwanja vilivyopimwa ni 133 tu. Halafu wanasema kwamba tunakwenda kwa mwendo wa farasi. Kwa hiyo hali ya Geita ni mbaya sana, sio nzuri kabisa. Hivyo basi tunaamini uwepo wako wewe leo utatufungulia na kutuonyesha njia ili tujue nini cha kufanya, angalau hizi rasilimali tulizonazo kwa Geita zisigeuke kuwa laana, igeuke kuwa faraja.